Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufanyia wema na kutuwafikia kuifunga Ramadhani na kusimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min almaqbulin alfaizin. Ayuha almuslimun, marra Ramadhan marra kalamhi albasar. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani imepita kama kupepesa kwa jicho. Wa hadhihi sunnatullahi fi khalqihi wa akwani, na hii ndiyo sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe vyake na kwa ulimwengu. Iktabat, imepita au ishapita kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anna likulli bidayatin nihaya wa anna dawama alhal min almuhal. Imepita kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba anna likulli bidayatin nihaya, kwamba kila lenye mwanzo lina na mwisho wake. Wa anna dawama alhali min almuhal, na kudumu katika hali moja jambo haliwezekani. Yani sisi tuishi tu na Ramadhani au tuishi bila kuingilia na Ramadhani, hilo ni jambo la muhal, haliwezekani. Kwa hivyo tunaingia katika hali hii, tunabadilika katika hali nyingine. Hiyo ndio sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa annaha ba'da tamami illa an-nuqsan, na haikuwa kitu chochote baada ya kutumia isipokuwa huanza kupungua. Fahakadha inqadha shahra bihadhihi as-sur'a, shahra Ramadan bihadhihi as-sur'a, satanqadhi a'maruna bal satanqadhi ad-dunya kulluha. Ndugu zangu Waislamu, kama ulivyopita mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa haraka iliyoje, basi ndivyo yanavyopita au yatakayokwisha maisha yetu. Pia umri wetu utapita kama ilivyopita Ramadhani, bali Ramadhani zitarudi nyingine na nyingine. Lakini swali, mimi na wewe hatujui wakati huo utakuwa tuko katika hali gani au tuko wapi. Ayuha almuslimun, falibratu min al'amali bil khawatim. Tujue ndugu zangu Waislamu, mazingatio ya amali yoyote bil khawatim ni mwisho. Al-a'malu bil khawatim. Wallabibu man tafakkara fi maali, na yule mwenye akili katika watu ni yule anayefikiria mwisho wa kitu au mwisho wa jambo. Walhazim, na yule ambaye kwamba ni mwenye kufanya maandalizi. Man tazawwada lirtihali, ni yule anayepanga zawadi au anayebeba chakula cha njiani, mwenye kusafiri. Walaqil man jadda fi salihi a'mali, na mwenye akili ni yule ambaye kwamba ajipinda katika kufanya mambo mazuri. Huyu ndiye labibu. Labibu ambaye kwamba hufikiria mwisho wake, na mwenye maandalizi akawa ni mwenye kubeba chakula cha njiani, mwenye kusafiri, na mwenye akili ni yule ambaye kwamba anajipinda katika kufanya matendo mazuri. Laqad rahala shahru ta'at bi'amalikum. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani umeenda kwa amali zetu na umehitimishwa kwa yale tuliyotanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, min ta'atikum, katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fashuhur wal a'wam wal ayyam wal layalu maqadiru ajalikum. Ndugu zangu Waislamu, hii miezi inayopita, miaka inayopita, usiku na mchana unaopita, hii ni makadirio ya kifo chetu au makadirio ya ajali zetu tulizowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa mawaqitu lil a'mal, na hizi ni nyakati za watu kufanya amali. Tanqadhi sari'an wa tamdhi jamia, zinapita haraka na sekonda zote. Wal maut, lakini kifo maadun muaqqatun, ni ahadi iliyowekwa wakati maalum. La yuakharu man hadarat sa'atuhu, hakuna yoyote atakayechelewa kufa ikiwa wakati wake umefika. Wal ayyam khazainu hafidhatun lil a'mal. Na tujue ndugu zangu Waislamu, haya masiku tunayopita ndiyo vifaa ambavyo kwamba vimehifadhi amali zetu. Qala Allahu ta'ala, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Allah subhanahu wa ta'ala sema siku hiyo nafsi itatamani, yawma tajidu kullu nafsi, kila siku, siku ambayo nafsi itatamani kwa yale mazuri au atakapoyaona yale mazuri yake muhdara, yameletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi itaona yale mazuri walioyafanya muhdara, yameletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na yale mabaya aliyofanya pia yataletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tawaddu law bainaha, atatamani siku hiyo atakapoyaona yale mabaya, lau anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, lau ingelikuwa kati ya yeye na yale makosa kuna masafa marefu, lakini wakati huo yashahudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi alhadith alqudusi yaqulu Allah jalla wa ala ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsahu. Allah subhanahu wa ta'ala sema katika hadithi al-Qudsi, ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, haya matendo mlioyafanya nimeyahifadhi kwangu mimi, nimewahifadhia. Thumma uwaffikum, kisha nitakuja kuwalipa yale uliyoyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala ni hifadhi, kisha utakwenda kuyalipa. Faman wajada khaira, atakayepata kheri siku hiyo, atakayepata mazuri siku hiyo, falyahmadillah, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalik, atakayepata kinyume cha kheri ambayo ni shari, ni maovu, fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu yoyote, asimwekee lawama mtu yoyote, illa nafsahu, isipokuwa ajilaumu nafsi yake. Ayuha almuslimun, wala in kana ramadhanu qad walla fa inna amala almu'min la yanqadhi illa limautin. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa Ramadhani imekwisha, imeenda, lakini amali, matendo ya Muislamu hayaishi isipokuwa kwa kifo. Ufanye amali mpaka kifo kitakapokufikia. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka siku ile kifo kitakufikia. Kwa hivyo hakuna mwisho wa ibada. Usimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa msimu, usimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali fulani. Una matatizo ndio wafanya ibada, ukiwa na raha huna haja ya ibada, au Ramadhani imekwisha, bali ibada iko hata al-maut, mpaka mauti yatakapokufikia. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, inna Allah lam yaj'al li'amali ibn Adam inqita'an illa al-maut. Allah subhanahu wa ta'ala hakuyafanya matendo ya mwanadamu mwisho wake isipokuwa kifo. Ndio kaona katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata ibnu adam inqata'a amalu, sasa ni kifo kile. Kwa hivyo mwisho wa matendo ya mwanadamu ni pale kifo kitakapomhudhuria. Waqala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tuqatih, hali ya kumcha kisawasawa, mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala musife, musiondoke kwenye dunia hii isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu wa sasa. Man kana ya'budu Ramadhan fa inna Ramadhana qad walla wa anqadha, yule ambaye kwamba aliyekuwa akiabudu Ramadhan basi ajue Ramadhani imeenda. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha baqin daimun la yamut wala yazul wala yafut, ajue Allah subhanahu wa ta'ala baqin, amebakia, daimun, yuko milele, la yamutu hafi, wala yazul, wala haondoki, wala yafut, wala hakosekani Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna kitu kinaisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Farabbu Ramadhan huwa rabbu Shawwal wa huwa rabbu ash-shuhuri kulliha. Ndugu yangu Muislam, Allah ndiye Mola wa Ramadhan, Allah ndiye Mola wa mwezi wa Shawwal, Allah ndiye Mola wa miezi yote iliyobakia. Fakun rabbani wala takun ramadhani, kuwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kufanya ibada, wala usiye mja wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, katika wasia tuwe katika rabbaniyin, wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala siku zote, wala tusiwe ramadhaniyin, wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa masimu au kwa masiku kadhaa. Tusiwe mfano wa yule mwanamke aliyekuwa ni majnuna. Mwanamke huyu alikuwa akiishi Makka, alikuwa na kazi ya kusuka kamba yake kila siku, usiku mzima yeye hukaa akaisuka kamba, akiamka asubuhi huifungua ile kamba yake, ikiingia usiku yuaisuka tena, asubuhi yuaifungua. Ndiyo kazi yake. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wala takunu kallati naqabat ghaslaha min ba'di quwwatin ankatha, wala msiwe mfano wa yule mwanamke aliyokuwa akifuma kamba yake na akiisuka kisha akifungua yeye mwenyewe. Ndio hali ya Waislamu. Baadhi ya Waislamu walivyo, Ramadhani imekwisha, ibada zimekwisha, mwezi umekwenda na yeye pia amekwenda. Faya man arafta rabbaka fi Ramadhan, Kaifa nasitahu ba'da Ramadhan? Ewe ndugu yangu Muislamu uliomjua Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, vipi utamsahau Allah baada ya Ramadhan? Bila shaka ulikuwa hujamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi umekosa msimamo na kudumu katika ibada baada ya Ramadhan? Misikiti ilikuwa ikijaa katika sala za jamaa kabla ya ikama, adhani ikiadhiniwa ya sala, walillahi alhamdu wal minna, misikiti imejaa kabla ya sala. Lakini wako wapi waliokuwa wakijaza misikiti? Walikuwa ni watu gani? Ni watu wanaoteremka mbinguni? Bila shaka haiwezekani. Ni wasafiri waliotoka safarini? Bila shaka haiwezekani. Lakini ni walikuwa watu yaskununa bijiwari almasjidi, wanaoishi hapa hapa karibu na msikiti. Wale waliokuwa wakiijaza hii misikiti ni wale wale ambao kwamba waliokuwa wakiishi karibu na misikiti, si watu wa kutoka mbali wala si watu wa kutoka safari. Lakini maal asafi shadid, watu wameigura misikiti. Misikiti imepata giza baada ilipokuwa na nuru. Watu wameacha sala za jamaa. Walaqad qala ahadu salaf, bi'sa alqawmu la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Watu wabaya ni wale ambao kwamba hawamjui Allah, au wao wanamjua Allah isipokuwa Ramadhan. Ikisha Ramadhan hawamjui watu, hawamjui tena Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni watu bi's, watu wabaya sana, waovu, ambao kwamba wanamjua Allah Ramadhani peke yake, ikisha Ramadhan hamjui Allah subhanahu wa ta'ala. Inna as-saliha yajtahidu wa yata'abbadu as-sanata kulliha. Asema ahdu salaf, hakika mtu bora au mtu mwema ni yule anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mwaka mzima. Wa inna Ramadhan madrasatun faman dhaka halawata as-siyam fi Ramadan falyalam inna al-baba sayadhillu maftuha. Ndugu yangu Muislamu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tumepata ladha, tumepata testi ya kufunga, tumesikia raha ya kufunga. Basi ujue saumu bado ipo, bado mlango wa saumu upo. Laqad sanna lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea sunna, ametuwekea mwenendo wa kufunga baada ya Ramadhani siku 6, ametuwekea tufunge kila mwezi siku 3, ametuwekea kufunga Jumatatu na Alhamisi. Hizi zote ni katika sunna, kufunga Arafa, kufunga Ashura, kufunga Muharram, zote ni katika sunna. Kwa hivyo yule aliyepata testi ya kufunga asione funga imekwisha, bali aendelee kufunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man istash'ara ladhata almunajati fi Ramadan, na yule ambaye kwamba aliiona ladha ya kumwabudu Allah na kufanya dua kwa wingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, saa zote yamlingania Allah, saa zote amenyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falyalam anna Allah qaribun yujibu da'wata ad-da'i idha da'a, ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu, hayuko mbali. Allah subhanahu wa ta'ala yuwaitikia maombi ya mwenye kumuomba. Isitoshe Allah subhanahu wa ta'ala bali yuwatuita hasa tumuombe yeye, pale aliposema ud'uni, Allah ametuita ud'uni astajib lakum, niombeni nitawapa. Kwa hivyo yule ambaye kwamba alikuwa akifanya dua kwa wingi Ramadhani, bado endelea kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam fi alhadith sahih, ma ala al-ardi muslimun yad'u Allah ta'ala bid'wa illa atahu Allah iyyaha. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna katika ardhi hii Muislamu yoyote atakayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo lolote isipokuwa jambo la shari, akamuomba Allah khairi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala iyaha, kumpatia yeye analomuomba. Ndugu zangu Waislamu, swali la kujiuliza, fahal yasihu liman asbaha sa'ida nafsihi an yauda biikhtiyari liyakaa asiran lilkhataya wadhunub? Je, ni sawa yule ambaye kwamba amepambaukiwa baada ya Ramadhani akiwa mtu mwema, akiwa katika watu wazuri, arudi tena kwenye maasi na maovu, akawe mateka wa maasi? Ndugu zangu Waislamu, amepambaukiwa Muislamu huyu katika hali nzuri, Muislamu mwema, leo baada ya Ramadhani amerudi tena kule kule kuwa mateka wa madhambi yake na maasi. Haqqun lilmu'min, ni haki ya kila Muislamu an yatasaal, ajiulize swala hii, aina atharu Ramadhan idha hujira alquran? Aina atharu Ramadhan, athari ya Ramadhani iko wapi? Idha hujira alquran, ikiwa Qurani tutaigura. Tumeathirika na nini ikiwa Qurani tumeigura? Aina atharu taa, athari ya taa iko wapi?
Idha turikat salatu aljamaa, ikiwa sala za jamaa zitawachwa, tumeathirika na nini? Ikiwa leo watu hawaswali jamaa zimewachwa, wapi athari tulioathirika nayo? Ramadhani imetuathiri na kitu gani ndugu zangu Waislamu? Aina atharu as-sadaqati wal qurbat, iko wapi athari ya kutoa sadaka zetu? Idhan tuhikat almu'azzamat, yatakapofanywa madhambi makubwa makubwa, kitu gani tumeathirika nacho? Ramadhani ilikuwa ni madrasa, tumejifundisha mingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumejifundisha namna ya nafsi mtu kuishinda nafsi yake, ameishinda nafsi yake, na hii nafsi la amaratun bisu, lakini ameishinda. Ramadhani tumejifundisha kulia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, isije baada ya Ramadhani macho yetu roho zetu zikakauka, hatulii tena kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani tumejifundisha kutoa na kusaidiana, kuwapa wasiojiweza, isije baada ya Ramadhani hali hii ikaondoka, bali mtu aendelee nayo kwa sababu ameathirika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa hakuna athari, bila shaka mambo haya yatakatika. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani kulikuwa na watu wakishindana katika mambo ya kheri, basi mashindano haya yasiachwe, bali waendelee baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala sallallahu alayhi wasallam, ihris ala ma yanfa'uka. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ihris, fanya pupa ndugu yangu Muislam, ala ma yanfa'uka, kufanya yale yatakayokunufaisha wewe. Kila jambo lenye manufaa kuwa na kupa nalo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anavyosema Aisha radhiallahu anha, wa kana ahabbu al-amali ilayhi adwamahu wa in qalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya amali anayoipenda zaidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ile anayodumu nayo, wa in qalla, hata kama ni chache. Dumu nayo ndugu yangu Muislamu, usigure Qur'an. Ikiwa ulikuwa ukihitimisha, basi hata kama ni nusu fanya, au ni robo yake, au ni safha kwa siku pia isome. Ulikuwa ukitoa sadaka, isikupite siku bila ya kutoa sadaka. Ulikuwa ukifanya kheri nyingi, basi yasipite yale isipokuwa na wewe umo katika kheri ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, man asbaha minkum as-saima, man asbaha minkum al-yawma saima, faqala Abu Bakr ana. Man at'ama minkum al-yawma miskina, faqala Abu Bakr ana. Man aada minkum al-yawma marida, faqala Abu Bakr ana. Man tabi'a minkum al-yawma janaza, faqala Abu Bakr ana. Faqala sallallahu alayhi wasallam, majtama'na fi imri'in illa dakhala al-janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, aliwauliza masahaba, nani katika nyinyi leo ameamka amefunga? Abu Bakar akasema mimi ya Rasulullah. Nani katika nyinyi ametoa sadaqa? Abu Bakar akasema mimi ya Rasulullah. Nani katika nyinyi amezuru mgonjwa? Akasema mimi ya Rasulullah. Nani katika nyinyi ameshinikiza jeneza la ndugu yake Muislamu? Abu Bakar akasema mimi ya Rasulullah. Mtume akasema maneno haya katika bishara iliyo nzuri, majtama'na fi mri'in, yatakapopatikana mambo haya kwa Muislamu haya, illa dakhala aljanna, hakuna lingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamtia janna. Saumu iko ya sunna, sadaka iwatoa, kuzika na zika, na katika ziyaratul marid pia anakwenda kuzuru wagonjwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, faman kana haluhu fi khairi wal istiqama, yule ambaye kwamba hali yake baada ya Ramadhani iko katika hali nzuri, fi khairi, katika khairi, wal istiqama, na istiqama, akawa na tabia iliyokuwa nzuri, wa adhumat, na akawa na raghba iliyokuwa kubwa ya kufanya ibada. Hii ni dalili kwamba yale aliyoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yametakabaliwa. Dalili ambayo kwamba baada ya Ramadhani akaonekana bado ana raghba ya ibada, baada ya Ramadhani bado ana zile tabia akhlaqi nzuri alizokuwa nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya Ramadhani akawa katika mambo ya kheri bado humkosi. Hii ni miongoni mwa dalili ya bwana huyo au mtu huyo ametakabaliwa amali zake. Wabtaada anil maasi, pia akajiepusha na maasiya baada Ramadhan. Fahadha dalilun ala qabuli a'maliha as-saliha fi Ramadan. Qala Allah ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Qala Hasan al-Basri, alladhina qalu rabbuna Allah kathirun walladhina istaqamu qalil. Kuna watu wanasema rabbuna Allah, lakini thumma istaqamu hapatikani, hana msimamo wa ibada aliyofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sala ameziacha, Qur'an ameigura, huna msimamo ndugu yangu Muislamu. Ushasema rabbuna Allah thumma istaqamu. Ndio Hasan al-Basri akasema wale wanaosema rabbuna Allah kathir, wengi sana, Kwamba Mola wetu ni Allah. Walladhina istaqamu qalilun, lakini wale ambao kwamba wana msimamo baada ya Ramadhani, wana msimamo ya ibada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka ni qalilun, ni kidogo. Katika wasia aliompa sahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam Sufyan ibn Abdillah, alimwambia ya Rasulullah, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, niambie mimi katika Uislamu neno tu ambalo neno hilo sitomuuliza mwingine. Angalia pupa ya masahaba kutaka kujua kheri na ilmu, ataka kuambiwa neno moja ambalo neno hilo hatomuuliza mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim. Amantu billah innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqam. Na huyu wasia anayopewa Sufyan, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, qul, sema amantu billah, nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo, lingana katika dini yako, lingana katika ibada zako. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu yangu Muislamu, na yule ambaye kwamba hali yake kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa sio nzuri, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani imekuwa mbaya zaidi, tofauti na alivyokuwa kabla ya Ramadhani, bila shaka amepata hasara. Hii ni alama ya kwamba mtu huyu ni mtu wa madhambi na mtu huyo amepata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema amin amin amin, alipokuwa akipanda mimbar, masahaba wakamuuliza kutaka kujua ilmu na fadla, akawaambia katika hizi amin tatu, man adraka Ramadhan, mmoja katika hawa ni yule ambaye kwamba ameipata Ramadhan, ameingia mwezi mtukufu wa Ramadhan mpaka ukaisha, na yeye hakuwa katika wale waliosamehewa madhambi zao. Famata fadakhala an-nar, mtu huyo akafa baadaye akaingia motoni. Faabadahu Allah, Allah akamweka mbali na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Jibril, qul amin, faqultu amin. Jibril ndiye mwenye kusema dua na mwenye kuitikia amin ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tahadhari dua kama hii, au ifikirie, izingatie dua kama hii, ndugu yangu Muislamu. Ikiwa mwenye kuomba dua ni Jibril na mwenye kuitikia amin ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Jibril allamahu shadidu alquwa, ndiye mwalimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo amwambia atakayepata Ramadhani ikaingia ikatoka, hakusamehewa dhambi zake, amepata hasara, akafa mtu huyu bila ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaingia motoni, bila shaka amehasirika. Sema amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Ndugu yangu Muislamu, idha aradta an ta'lama hal taqabbala Allahu ta'ala amalak, ukitaka kujua Allah subhanahu wa ta'ala ametakabali maombi yetu, ametakabali amali zetu, fandhur ila halika ba'da Ramadhan, angalia vizuri hali yako baada ya Ramadhan, vile ulivyokuwa na Ramadhan ndani na sasa umemalizika, uko katika hali gani? Qala Allahu ta'ala, walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Hawa ni wale ambao kwamba waliokuwa wakimcha Allah mwezi mtukufu wa Ramadhan, wakifanya ibada. Baada ya Ramadhan bado wako kwenye ibada. Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina ihtadaw, wale walioongoka, zadahum huda, Allah huwazidishia uongofu. Kwa sababu gani? Wameonesha wako katika hali ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa atahum taqwahum, isitoshe Allah subhanahu wa ta'ala huwapa uchaji Mungu. Ndugu yangu Muislamu, fattaqullah, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wajiddu fil amali ala dawam, tufanye amali za kudumu, tujipinde katika kufanya amali za kudumu. I'tabiru lima salaf wa biman salaf, pia tuzingatie bima salaf wa biman salaf, yale yaliyopita na waliopita, tuzingatie sana yaliyopita na waliopita. Falfursu tafut, falfurasu tafut, fursa inapita ndugu yangu sana, fursa ni ndogo, wakati ni mdogo. Wal ajalu mawqutun, na mauti ni wakati wowote. Wal ajal, na ajali yako mawqutun, ni wakati wowote. Wal iqamatu fi hadhihi dunya mahduda, ndugu yangu Islam, na kuishi sisi katika hii dunia ni wakati mdogo sana, ni maisha mafupi sana.
Ayamuha ma'duda, siku zake ni za kuhesabika. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Haichelewi nafsi itakapofikiwa na mauti, itakapofikiwa na wakati wake, na Allah subhanahu wa ta'ala khabirun, ni mwenye habari, ajua yote, bima ta'maluna, yale tunayofanya. Thumma sallu ala ma amarakum bisalatu wassalamu alayhi. Faqala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kuna wazee wetu wametuomba tuombe dua, wana wagonjwa wao wanaokwenda theater na wengine ni wagonjwa wako majumbani, wameomba tuombe dua, tuombe Waislamu wote. Allah subhanahu wa ta'ala awape shifa na atupe shifa subhanahu wa ta'ala. Allahumma ishfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta jami'i almuslimin. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana ya rabbal alamin. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana ya rabbal alamin. Allahumma akrimna wa la tuhinna wa'tina wa la tahrimna wazidna wa la tanqusna warhamna wa la tu'adhibna. Allahumma astir uyubana waghfir dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta jami'i almuslimin. Allahumma fil jami'i almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم.